Tunaye mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Profesa Janabi. Sisi maswali yetu Manara TV ni mahsusi kwa hiki kinachoendelea. Profesa, umekuwa watu sasa wanakutolea mfano kuhusu swala la diet. Wakati mwingine wanasema profesa tukimfata anaweza akatufikisha mahali tukafa kwa kukosa lishe ambayo wao wanaamini ni bora. Nini changamoto na nini mtazamo wako? Kwa nini umesimamia sana katika swala la diet maalum kwa mwili wa mwanadamu na mara kwa mara umekuwa ukishauri
Asante Haji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na leo hapa tuko kwenye tawi letu la Mloganzila. Na asante kwa swali kuhusu lishe na kwa nini nimekuwa miaka karibuni hapa nalizungumzia sana. Sasa labda nilianzie hivi kwamba napenda kutoa mifano ya Marekani kwa sababu wenzetu ndio wenye takwimu zilizo bora zaidi kuliko nchi yote hapa duniani, wanaongoza kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa fedha kwenye. Leo Marekani 60% ya wananchi wao wana uzito mkubwa, na napozungumzia uzito mkubwa ni kwamba uzito umepitiliza kile kinachotakiwa. Karibuni hapa nilizungumzia mwaka 2020, miaka minne tu iliyopita, na mwaka jana wametoa ingine, Wamarekani walitumia trilioni 4, ni fedha za Kimarekani, $4 trillion kwenye matibabu ya kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya magoti kama hivi na saratani. Haya ni magonjwa yasiyokuambukiza. Sasa trilioni 4 nafikiri ni bajeti ya nchi zetu hizi.
zaidi?
Lakini nini kimetokea? Magonjwa ya moyo bado wanaongoza, magonjwa ya kisukari bado wanaongoza, magonjwa ya saratani bado wanaongoza, magonjwa ya magoti bado wanaongoza na kadhalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatibu dalili. Mzizi wa haya matatizo ni uzito mkubwa. Na kwa nini Marekani? Wewe umefika Marekani, nafikiri unaelewa portion za chakula za Marekani, unaelewa aina ya vyakula vya Marekani. Sasa ukirudi nchini kwetu, tuache takwimu za nje. Tumetoa sisi takwimu mwaka jana, robo ya bajeti yetu ya afya inatumika kwa haya magonjwa. Robo, 25%, asilimia 25. Leo tizama wagonjwa wa kisukari walivyoongezeka mjini. Leo tizama magonjwa ya kiharusi, watu wanapopata kiharusi, stroke. Leo tizama sisi hapa Muhimbili tu peke yake, kila siku ya Mungu pamoja na leo tarehe 10 tutasafisha wagonjwa 150 figo. Sasa unaanza kujiuliza, tutakuwa na uwezo huo? Jibu lake hapana. Kisukari hakisababishwi na bakteria Haji, hakisababishwi na virusi, hakisababishwi na fungus. Kisukari ni ugonjwa wa chakula. Sasa kama mimi ninalolisema na wenzangu kwa kupitia Wizara ya Afya, mimi approach yangu au njia yangu hautumii hata senti 5. Actually una save hela, sio unatumia hela. Sasa sehemu ya pili ya swali lako ni kwamba analosema Janabi Ukilifuata litatuua. Mimi nasema hapana, nafikiri ni kinyume chake, kwa sababu ukipata kiharusi kitakuua. Hayo magonjwa yote niliyoyataja yote yatakuua mapema. Sisemi yatakuua kesho, sisemi yatakuua kesho kutwa, na yanaweza yasikuue haraka, yakakuua kwa installment. Maana yake nini? Nitatoa mfano kwako Haji. Kila mtu anajua unavyohangaika uko kwenye biashara hii, umefanya kitu hiki. Sasa mimi nikianza kusikia mwakani kwamba Haji anashindwa kupanda kwenye gorofa kwa sababu moyo haufanyi kazi sawasawa au ana kiharusi. Sasa that's very poor quality of life. Yani hizi jitihada zako zinazotakiwa kwamba uweze kuishi salama kipindi chote. Na nafikiri kitu kimoja ambacho Watanzania wengi hawajanisikiliza vizuri mpaka mwisho. Mimi sijakataza mtu kula. Mimi nakula, lakini wanasema nafikiria kabla sijala. Maana yake nini? Ni kwamba kwanza sili mara kwa mara. Maana yake nini? Sili mara 6 kwa siku, sili mara 7 kwa siku. Nitatoa mfano tu siku ambazo nakula mara 3, kwa sababu mimi nakula aidha mara 3 au mara 2, na kuna siku nakula mara 1. Nikinywa chai asubuhi, sili tena, nitasubiri kuja kula chakula cha mchana, sili tena, nitasubiri kula chakula cha jioni. Na ndio ilikuwa taratibu, we unajua huko nyuma kabla miaka 70 hivi ndio ulaji wetu ulikuwa, na huwa nalisema mara nyingi, ilikuwa saa 9 mchana ukisema nasikia njaa, wazazi watakukaripia, ukiwa na bahati, vinginevyo utapigwa na kofi kwamba kwa nini ukula chakula cha mchana sawa sawa. Ukiamka saa 4 usiku kusema unasikia njaa, utakaripiwa. Kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba wakati wa chakula kama ni asubuhi au mchana au jioni ule sawa sawa. Leo Haji, wewe una watoto, akisikia njaa saa 4 usiku, Haji hata kukugongea mlango, anafungua friji, anajua kila kitu kipo mle, atakula. Kati ya asubuhi na mchana hapa, anayepita na korosho unaomba, anayepita na andazi kama. Na sababu zetu za kula hapa katikati hata sio za mimi naweza kupita mbele ya kioski kinauza, kina juisi, kina maandazi, kina nanunua kwa sababu nimepita hapo mbele.
Msingi.
Mimi naweza kukuona Haji unakula kitu hapa, nikasema bwana, naomba na mimi nikatie kipande, au wewe ukanikaribisha. Sasa hiyo sio sababu ya kula. La pili ni kwamba sidhani kama watu wamenisikiliza vizuri sana. Haya ninayosema watu wasijumlishe, yani wasigeneralize. Nitatoa mfano tu. Mimi nakula mara 2 au kuna siku mara 1 kwa wiki nakula mara 1. Mimi sina tatizo la uzito mkubwa. Mimi uzito wangu uko sawa sawa kwa urefu wangu na nani yangu.
Okay.
Lakini nafanya hivyo kwa sababu zingine mbili. Kwanza, kuna kitu cha kitaalam kinaitwa autophagy. Kama nimekaa masaa 8 sijala, mwili unachofanya ndani unajisafisha, detoxification. Sasa unapojisafisha, ukikuta bakteria, ukikuta virus, ukikuta chembe-chembe za saratani, zote zile inazichukua. Na hili watu hawataki kutizama mbali, hauhitaji science tu, hata dini zetu.
Hamna dini kubwa mimi ninayoijua ambayo haizungumzii kuhusu kufunga. Waislamu ukifata zile nani zote za faradha pamoja na suna, karibu nusu mwaka wanatakiwa kufunga. Ukienda kwenye dini yetu kubwa ya Kikristo kuna Kwaresima siku 40. Ukitizama Wahindu kuna kufunga. Hamna dini moja ambayo. Kwa hiyo hii science imekuja baadaye. Sasa ninalosema, sisi, narudia tena, kila mtu anatakiwa kujitizama. Kila mtu ana sababu ya kufuata hili ninalosema. Wewe kama uzito wako mkubwa, ina maana hili linakuhusu sana. Wewe kama unaona uzito wako ni wa kawaida au uko sawasawa, unatakiwa kulifata kwa tahadhari. Wewe kama una kisukari, unatakiwa ulifate sana kwa sababu linakuhusu sana. Kwa naomba kuli clarify vizuri tena kupitia Haji TV. It's not a one size fits all. Sio size moja inatosha kila mtu. Kila mtu ajitathmini yeye. Mimi afya yangu ikoje? Mimi natoka kwenye familia ya namna gani? Baba yangu alifariki kwa kiharusi au baba yangu ameathirika na kiharusi, ina maana mimi na hatari ya kuweza kupata kiharusi. Kaka yangu ana tatizo la figo, ina maana mimi naweza kupata tatizo la figo. Kwa hiyo mimi natakiwa kujitizama, kujikinga katika haya. La tatu ambalo ni muhimu sana ninapozungumzia vyakula, nashauri sana watu kwanza kuacha vitu vyenye sukari pamoja na sukari yenyewe. Pili, kupunguza sana vyakula vya wanga, kwa sababu hivi vyote ndo vinapelekea. Nitoa mfano juzi hapa wakati nazungumza pale Mzumbe. Mimi nilipokuwa nasoma udaktari, ilikuwa tukikuta kuna mafuta kwenye ini, swali letu la kwanza, unakunywa pombe kiasi gani? Ndio ilikuwa swali la kwanza, kwa sababu inakupelekea uende kupata kisukari. Leo mimi na kliniki pale Muhimbili, watoto wana miaka 5 wana kisukari, watoto wana miaka, kwa sababu ini limejaa mafuta. Hawa watoto hawanywi pombe, wanakula vitu vya sukari. Kwa hiyo yani yale magonjwa ambayo yalikuwa yanaambatana na pombe sasa hivi tunayaona kwenye vyakula. Kwa hiyo ni sawa, mtoto huyo wa miaka 9 ni sawa kama anayekunywa pombe, kwa sababu anapata magonjwa hayo hayo. Na ndio maana hata hiki kisukari, muulize daktari yoyote. Zamani visukari viko pa aina mbili. Kuna type 1 ambayo umezaliwa kongosho halitoi insulin, kwa hiyo unatumia sindano, na type ya pili zamani tulikuwa tunaita adult onset type 2 diabetes, yani kisukari kilichoanza wakati wewe ni mtu mzima. Sasa hivi tumeondoa hilo neno adult kwa sababu mtoto wa miaka 9, miaka 10 ana kisukari. Kwa hiyo Haji, mimi naomba kutumia kupitia TV yako. Kwanza nisiseme watu wote, kusema za kweli, mimi nasimamishwa barabarani, nasimamishwa ninapozunguka kwenye shughuli zangu pale hospitali Muhimbili. Watu wanashukuru kwamba Janabi umetusaidia, nimepunguza kilo 2, nimepunguza kilo 3, najisikia mwepesi.
Lakini Profesa, pamoja na maelezo mazuri, huku nyuma watu walikuwa wanakula mapilau, wanakula mabiriani, asubuhi atakunywa chai na masamaki, hasa huku pwani, na chapati. Mchana watakula labda ugali na mboga, maini labda, na usiku watapika mpunga labda na nini. Ni maisha walikuwa wanaishi. Kwa nini hakukuwa na athari kubwa na vyakula ni hivi hivi kuliko hivi sasa?
Ni swali zuri Haji, na lina focus kwenye chakula. Mimi nimesoma shule ya sekondari ya Azania. Nilikuwa nakaa Ada Estate Kinondoni pale, hapo makaburini. Asubuhi wakati ule utabiri wa hali ya hewa haukuwa kama ulivyo sasa hivi. Ilikuwa mnatizama tu ule mkondo wa maji pale unaotokea baharini, hamna maji, nakatiza nakuja shule. Kuna maji, unazunguka Selander Bridge hivi, natembea na kuja shule. Pointi yangu ni nini hapa? Watu walikuwa wanatembea, tulikuwa active. Leo watoto wangu kama hawajachukuliwa na school bus, basi la shule, driver atawapeleka. Kama hajawapeleka driver, kuna bodaboda itawapeleka. Kama sio bodaboda, watapanda daladala. Movement zimepungua. Wewe unalifahamu hili, ni mtu wa michezo. Ilikuwa ikifika saa 10 pale Jangwani pamejaa, hapa timu hii imecheza, timu hii imecheza, watu wanacheza mpira, wako active. Maofisini watu walikuwa either amepanda basi nusu ya njia au ametembea, ameamka mapema. Kwa hiyo maisha yetu yamebadilika, kwamba tumekuwa less active. Lakini lingine Haji, wewe ulipokuwa unakuwa na mimi, kwa mfano nichukulie chocolate. Kulikuwa na chocolate aina moja tu inaitwa Cadbury, na sio kila mtu alikuwa anaipata, sio watoto wote. Leo wewe unapita kwenye maduka kule, hauhitaji kwenda ma supermarket makubwa, sitaki kutaja majina ya supermarket. Duka lolote lile ukienda, kuna aina milioni ya aina ya chocolate, kuna juisi kila mahali. Hivi vyote vitu vya sukari vimebadilisha our lifestyle. Uvutaji wa sigara umekuwa mkubwa zaidi, unywaji wa pombe umekuwa mkubwa zaidi. We unalifahamu hili au umelisikia wakati unakuwa? Ilikuwa ukiwa kuna sherehe hapa Dar es Salaam ya harusi, kama sherehe inatakiwa kufanywa Disemba, mnaanza kuoda bia leo kwa sababu zinatolewa kwa mpango. Leo mimi sihitaji, nahitaji kutuma message moja tu. Kwa hiyo maisha yetu, our lifestyle imebadilika sana. Na umezungumzia kwamba vyakula ni hivyo hivyo. Mimi nitakupa tu mfano mmoja ambao niliwahi kuusema huko nyuma. Jamii yetu ya Kimasai ilikuwa inaishi kule Arusha. Hao walikuwa wanakula chakula cha aina moja cha kwao kule. Leo tumewaleta Dar es Salaam, sasa wanakula chips. Sasa nawalaza Mwaisela. Kitu ambacho miaka 10, 15 ilikuwa ni vigumu sana kumwona Masai kalazwa. Tumebadilisha lifestyle yao. Na hiki kitu sio cha kukisia, watu wanajua. Wamasai saizi wanaumwa magonjwa ambayo unaumwa wewe na mimi. Kwa hiyo style ya maisha inaweza kubadilisha, sio inaweza, imebadilisha dunia yetu kwa kiasi kikubwa sana. Umesema vyakula vilikuwa hivyo hivyo. Narudia kule nilikoanza mwanzo. Umetaja milo mitatu tu. Zamani kulikuwa hakuna kula hapa katikati hovyo kama kunavoliwa sasa hivi. Kwa hiyo maisha yetu yamebadilika. Sitaki kusema kwamba turudie kule kule kwenye maisha ya zamani, lakini wewe unatakiwa kujiuliza, Haji, maendeleo yote tunayoyaona duniani sasa hivi, teknoloji ilivyokuwa juu na artificial intelligence juu na uwekezaji mkubwa kwenye mahospitali dunia nzima, kwa nini magonjwa yanaongezeka? Itakiwa kuwa kinyume chake. Magonjwa yanaongezeka kwa sababu lifestyle imebadilika. Sasa lifestyle mimi nasema ibadilike kwenye positive side, lakini hatuwezi kuachia ibadilike kwa kufanya vitu ambavyo price yake au huko mbele vitatutesa sisi wenyewe.
Pengine daktari, huoni pamoja na elimu kubwa unaoitoa kunahitajika sasa Kutengenezwe syllabus maalum mashuleni kuanzia level ya primary schools au secondary schools, kuanza kuwajenga watoto wetu kuhusu lifestyle na aina ya vyakula, yani kuwe na mtaala maalum, labda kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Huone ipo haja ya kufanya hivyo?
Mimi nasema ni jambo muhimu sana sana hilo unalolisema, na sisi kama chuo pale, mimi ni mwalimu kwenye chuo chetu kikuu cha afya MUHAS, tumeanza kuliongelea na wenzangu kina Profesa Bruno na wengine kwamba hata sisi madaktari somo la lishe, mi nilipokuwa nasoma nikikumbuka vizuri, nafikiri sidhani kama lilizidi masaa 4 katika miaka yangu yote 6 ya degree ya kwanza. Liligusiwa tu. Acha watu wanakwenda kusoma mambo ya lishe. Mimi nimeyajua zaidi mambo ya lishe miaka 2 iliyopita baada ya kuanza kusoma degree yangu ya 4 kwenye mambo ya online kwenye magonjwa ya watu wazima, geriatric medicine, ambayo nitakwenda kupata nani cheti changu mwaka huu mwezi wa nafikiri mwezi unaofuatia Uingereza. Ndo niliposoma kwa undani zaidi, na ndo kilichonibadilisha sana, kwa sababu lazima ni confess, nimekuja sasa kuelewa kumbe kisukari aina ya pili nikiweza kupeleka mgonjwa wangu sawasawa akafata masharti, kumbe naweza kukistop, kukigeuza manake kwamba kuna siku anaweza kufika asitumie dawa akawa kwenye diet tu. Na silisemei labda mbunge wetu wa Temeke ni mfano hai, nimemtoa kwenye dawa kwa sababu ya kubadilisha tu lifestyle, na yeye ili namtaja kwa sababu yeye mwenyewe clip yake inazunguka, alishafanya hilo. Kwa hiyo unaweza kuona impact ya kubadilisha our lifestyle. Tukawa tunakula sawasawa, tunafanya mazoezi, tunaepuka vitu kama pombe, tunaepuka vitu kama sigara, tukaweza kuishi. Manake mimi nasema sio tuishi tu, mimi nataka, my wish ni kwamba watu waishi kwenye good quality of life. Yani mambo ya Mungu yapo, lakini wewe na mimi tuna jukumu la maisha yetu. Tunataka, nitakueleza kisayansi, na mimi na imani kubwa sana na dini, ninalosema linani inaonesha kabisa uzito wako ukipitiliza unapunguza karibu miaka 6-7 ya maisha yako.